Asanteni, asanteni sana. Mbayo tu mwasio mwasio inge. Asanteni sana. Tumefika kwa majonzi, maana yake tumekuja kuzika kijana chipukizi. Sasa huyu jamaa mnaona hapo, huyu John Kiema. John Kiema huyu tumefanya naye kazi. Nilimjua yeye alipokuwa bado mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Kutoka hapo tukaanza kufanya naye kazi kama yeye bado ako kijana sana, na tumekaa na yeye mpaka wakati wa leo hii. Huyu mnaona huyu Immaculate Musa huyu vile vile ni mtu yangu hapa. Sasa John ndiye alinipiga simu akaniambia mimi ya kwamba kijana mmoja chipukizi amepigwa risasi na polisi akauawa. Alafu akanielezea hiyo historia ya huyu kijana Brian. Ati mama alikuwa ameolewa huko upande wa fikiri wote Kaiti huko. Baadaye baba yao alipofariki, sasa wale ni mashemeji wakaleta fitina mingi. So mama akatoka huko kule atakapoteza shamba, na walikuwa anafanya kazi hapa hapa Emali kusaidia kuelea watoto yake. Sasa huyu kijana alikuwa amesoma, amepita mtihani mzuri, ilikuwa aingie katika chuo kikuu cha Kenyatta, lakini akapigwa risasi. Na yeye alikuwa ameahidi mama yake anakwenda kusoma, akimaliza kusoma yeye atafanya kazi ili aje ajengee mama yake nyumba nzuri, maana yake mama yake hana nyumba. Tukakubaliana na John Kiema ya kwamba kabla hatujakuja kuzika huyo kijana tutanunua shamba na tujenge nyumba ndio tukuje. Ndio sababu tumekuja siku ya leo mama. Na mimi nataka kuambia mama, tuko na wewe na tutabaki na wewe pale ambapo tunaweza kusaidia, tutasaidia. Hapa tuko na gavana, hapa huyo ni kijana yangu. Maanake baba yake tulifanya naye kazi. Baba yake alikuwa waziri wangu, nilikuwa mimi waziri mkuu. Na tumefanya na kazi. Alipofariki tukaja hapa tukashika mkono ya kijana yake. Na yeye tangu wakati ile amekuwa kama senator, hajatusaliti sisi. Sasa yeye ako kama gavana. Sasa jukumu ya kwanza ni yake, na akishindwa baba yuko hapa, tutaendelea. Tunasema poleni sana John, John, it's okay. Sasa hii ni kitendo cha kusikitisha sana. Maana ukipiga mzee kama Raila ni sawa, lakini mtoto mdogo namna hii, watoto ndio maua ya taifa, ndio inaonyesha kwamba taifa inaendelea. Sasa mtoto na hii anapigwa risasi na hana hatia chochote. Manake wamekuwa wanasema ati maandamano inaharibu mali, wanafanya maandamano kuharibu mali ya Wakenya, tutalinda mali ya Wakenya na kadhalika. Huyu mtoto alikuwa anaharibu mali ya nani? Alikuwa anaharibu mali ya nani? Juzi tumezika vile maliwa mbio huko. Tulikuwa huko Bondo pande ya Siaya. Tukawa na maiti 5. Yote walikuwa wamepigwa risasi. Siaya peke yake wamezika watu 25 ambao wamepigwa risasi. Kule Migori watu 12. Homa Bay, Kisii tuko na watu 4 tunakwenda kuzika wiki hii ambayo inakuja hii, ambayo wanapiga na risasi. Kila mahali watu wanapigwa risasi, na wengi wanapigwa risasi wakitoroka, wanapigwa na wanini. Alafu jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwa nini kwenye mshwari kwa azima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli?
Ana kichaa. Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. Wakenya wamekufa kwa jumla kufikia jana zilikuwa watu 72 ambao walikuwa wamekufa, na karibu 300 wako ndani ya hospitali na majeraha tofauti tofauti hapa na pale. Hatukukuwa tunatarajia ati baada ya Wakenya kukuwa na katiba mpya ambayo Wakenya walipigania kwa muda mrefu zaidi, ati tungekuwa na serikali ambayo inaweza kusherehekea kupigwa na kuuawa kwa Wakenya. Unasikia bwana Koome anasema tutaendelea na mtu athubutu ataona cha mtema kuni. Alafu mkubwa wake anasema polisi imefanya kazi mzuri. Polisi imefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha, tuwakalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Anashangilia ya kwamba amenyorosha wananchi, amepiga risasi na wameua wa Kenya. Je, hiyo ni serikali ya taifa kweli? Hiyo ni serikali ya wananchi? Sisi tulisema, tulidhania kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tumefikiria kwamba tumezika kwenye kaburi la sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado haijabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Jamaa wanasema ni marufuku wa Kenya kufanya maandamano, lakini kifungu ya 37 ya katiba hii inaambia watu wa Kenya wana haki ya kuandamana, wana haki ya kufanya kitu inaitwa petition, wana haki ya kufanya kitu inaitwa picketing. Lakini sasa serikali hii ya Bwana Ruto imepiga marufuku hii kifungu cha katiba haiko tena. Unaweza kufanya wewe dhuluma, unaweza kuwa wewe unalalamika, lakini huwezi kutoka na kufanya maandamano. Hata ukimwambia polisi huwezi. Lakini Wakenya walikuwa na sababu. Tata sasa wako na sababu. Gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, gharama ya maisha kwa jumla imepanda, na hata ushuru umepanda zaidi. Wakenya wana haki kusema la, lakini niambia huwezi kusema la. Niambia punda imechoka. Si punda imechoka? Si punda imechoka? Hii mzigo imekuwa mzito sana, yafaa yapunguzwe. Wahenga walisema ati kibebasho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo hii mzigo yapunguzwe, sio? Na tukisema namna hayo tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Pili, sisi tumesema tulienda kwa uchaguzi, tukaenda kwa mashindano pale, tulikuwa tunashindana na tulikuwa na marifari moja na linesman 6 Electoral Commission. Kati ya wale watu 7, watatu ndio walisema ati Ruto ameshinda. Wanne walisema la. So nini walisema la? Wakasema hiyo mpira ilikuwa ya offside. Ati walishika na mkono. Walishika na mkono, sio? Sasa wale marifari ambao walisema la wamefukuzwa wote. Vile naongea hapa sasa, mawili wao, Mama Cherera na Mama Sit, wako Marekani, wamekimbia. Maana walikuwa wanatafutwa, walikuwa wanataka kuuawa. Sasa nasema kama referee walikuwa wamegawanyika, mahakama ingawaje ilisema ati ilikuwa ni Chebukati ilisema ukweli, lakini hao wanne walisema la. Hao wanne ambao walisema la wamefukuzwa kazi yote, hawako kule tena. Tukasema tunataka ili tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja ni haki na ukweli, kwanza tufanye uchunguzi, tumalize hii mambo ilifanyika hii Tufungue ile server pale ambayo matokeo yaliingia, tufanye ukaguzi ili tujue ukweli iko namna gani. Sio? Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Ili tukiunda tume mpya ya uchaguzi, tutakuwa na hakikisho kwamba watafanya uchaguzi wenye haki na ukweli. Wakenya watapiga kura na vile wamepiga hiyo kura ndio inahesabiwa na itatangazwa namna hiyo. Hiyo ni ya pili. Tatu, Bwana Gachagua amesema ati Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa. Kuna watu wengine ambao wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo, wengine hawana hisa. Wanasema ati wale majamii ambao waliopiga kura Kenya Kwanza ni wako na shares. Wale ambao hawakupiga kura kwa Kenya Kwanza hawana shares. Wanabagua. Unaona vile Oparanya amwambia nyinyi, gazeti ya leo inasema kule KRA wameajiri watu asilimia 60, 60% imeenda kwa kabila mbili peke yake. Peke yake. Wale wengine wote 43 wanagawanya yale ambayo imebaki hiyo kama makombo. Unaona akiajiri kama permanent secretaries ambao ni watumishi wa umma 51, 13 kabila yake, 13 kabila hiyo nyingine, alafu kabila nyingine hata kama Wakisii hata moja hakuna. Ubaguzi imezidi. Ukienda kwa mashirika ya serikali, shirika yote, chairman, managing director, yote naenda tuko watu wawili, na Wakenya wote wanapiga ushuru. Hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akienda pale duka kununua chumvi, ametoa ushuru. Akinunua sukari, ametoa ushuru. Mkate, ametoa ushuru. Unga, ametoa ushuru. Ukivuta sigara ndani yake. Ukikunywa Coca-Cola hiyo yenyewe. Ukikunywa ile one for the road ile, hiyo ni mama yake sasa. Hiyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu hapa usiku na mchana, upende usi. Akishaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa anataka kugawanya hiyo sasa, anakubagua. Anakuambia wewe hukunipiga mimi kura, kwa hivyo wewe hupati chochote. Sasa wewe si Mkenya. Unafanya nini Kenya kama huna hisa hapa? Historia yale yote ni sawa sawa. Hayo vile tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na Ichung'wah iangalie, ili kila Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya, hata kama yeye ni mtu wa Azimio au mtu wa Kenya Kwisha. Kenya Kwisha. Si sawa sawa? Sasa wamemaliza, wameanza kumaliza vituo vya uchaguzi. Sio uchaguzi, viungo vya utawala. Wameanza kuingilia na kuvunja vunja. Kwanza waliingia bunge. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Wabunge wamepigwa mnada. Wengine wamekuwa malaya. Wanapewa ruhusa namna hii pande hii, lala chini. Unaona, katika uchaguzi uliopita Azimio ilipata wabunge 172. Kenya Kwanza ilipata wabunge 165. Tuliwashinda na wabunge 7. Azimio ndio ilikuwa majority coalition. Lakini maanza kununua wajumbe moja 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 moja, wanaitwa Ikulu. Anaambia wewe ati nakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani iko Ikulu? Akitoka pale anapewa 1,100 nini, anarudi sasa yeye anapiga ana nini? Amebadilisha mdomo yake sasa. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Ameingia mahakama. Kama wewe ufanye vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa.
Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa. Haina makende. Kwa hiyo vile jamaa wamefanya imekuwa hanisi, hawezi kufanya chochote. Polisi wanaua watu hapa, vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Hiyo ni muhimu zaidi. Niko hapa na rafiki yangu, tumekuwa naye kwenye vita, Profesa Kivutha Kibwana. Tumekuwa naye kwenye vita, yeye najua yale mimi nasema. Yeye alisimama imara kabisa kwa mambo haya. Mimi naomba yeye rafiki yangu, turudi chini, turudi kwenye kiwanja tena. Turudi kwa vita. If this struggle is not over, aluta continua. We must continue, and I'm convinced that finally we shall overcome. Si sawa sawa? Kwa hiyo mama, pole tena. Sasa mimi niko na watu yangu, nataka kutoa kitu kidogo hapa ambayo tutawacha hapa kwa mama. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka wale watu yangu alete kitu kidogo ambayo wako naye kidogo hapa.
Check. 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 Mnasema aje kwa baba?
Mazo John
Ati mnasema aje kwa baba? Hajasikia.
Mazo mleta 10,000 hapa.
Manzo ameleta 10,000.
Mazo Kioni 10.
Mheshimiwa Kioni 10.
Leta tu ile pale. Au niweke wanipatie mimi.
Wajackoyah anangojewa.
Mimi niweke 100.
Mheshimiwa Raila Prime Minister 100. Wanakuja.
Eugene ameleta 10,000 hapa.
Eugene Wamalwa 10,000.
Jessica Mbalu mjumbe wa hapa
Jessica Kibwezi. Kibwezi East.
mbali 10,000.
10,000.
Rose Museo 10,000.
10,000 kwa Mheshimiwa Rose Museo.
Oparanya 10,000.
Mheshimiwa Oparanya 10,000.
Wajackoyah 10,000.
Wajackoyah 10,000.
Mama anipatie namba 20,000 saa hii.
Sasa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria amesema atachukua namba ya mama sahihi, anatuma 20,000.
20,000 ndio hii. Wale ambao wengine wanatoa ndio wao wanakuja.
So,
Gavana Mutula Kilonzo Junior
gavana amesindikiza na 20,000.
20,000.
Dennis Odhiambo hapa 10,000.
Dennis Odhiambo 10,000.
Kamau wa Raila huyu anaenda kutuma 10,000 kwa simu.
10,000 kwa Raila wa Kamau, Kamau wa Raila.
Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu aweke Brian palipema peponi.
Makofi mazuri kwa His Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga. Asante.